Simanzi limetanda katika kijiji cha Munyaka, eneo bunge la Kinangop, kaunti ya Nyandarua, baada ya mwanamume mmoja kudaiwa kumuua bintiye na kumjeruhi mkewe kwa kumkatakata kwa upanga kabla ya kujitoa uhai. Kwa mujibu wa mashahidi, binti huyo aliuawa alipofika kumwokoa mamake aliyekuwa akishambuliwa kwa upanga na babake katika nyumba ya kukodi walimokuwa wanaishi. Baada ya kutekeleza unyama huo, mshukiwa anadaiwa kujitia kitanzi. Kwa mujibu wa majirani, wanandoa hao walikuwa wametengana siku chache tu zilizopita na mwanamke huyu akahamia mtaa wa kukodisha pamoja na bintiye. Mwanamke huyu anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Naivasha, huku miili ya wawili hao ikihifadhiwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Engineer Level 4 kusubiri upasuaji.
Kapigwa simu na ndugu yangu, ati ndugu yangu huyo mdogo ameua watu pale Munyaka. Kasema ameua namna gani? Na ametoroka. Mimi sikutoka hapa. Nikagojea. My sister mwingine hapa chini akakuja. Akaniambia pengine ako kwa nyumba yake. Kukuja kwa nyumba yake tukakuta imefungwa na tungevuja, tunagonga tunaitana haitiki.
Nilikuta Mama Joy akipiga nduru na damu imemjaa huku kwa uso, hata sikuwa najua amekatwa. Venye alikimbia hivi kwa barabara tukamfuata. Venye tulimfuata nikakuta kasichana kake Joy amekatwa shingo na panga iko hapo, na nikaona kofia hapo. Mimi nikashindwa ni nini inaendelea. Mimi nikafikiria huyu msichana alikuwa na boyfriend, kumbe ni baba yake ndiye amemkatakata.
Aidha wananchi watueleze kama kulikuwa na ugomvi mbeleni ama mzee amewahi kukua akija kwa hii mboma na kupiga kelele ama kungurumia mama pamoja na watoto. Mama alikuwa ametoka asubuhi, kwanza akapeleka mtoto mdogo kwa shule. Wakati alirudi ndio alikuja akapatana na hiyo maneno ya mzee.